Wema Sepetu ameendelea ku make headlines baada ya maneno yake kuendelea kuwa ni gumzo mtaani juu ya kile ambacho kinachozungumzwa kwamba yeye imekuwa ni kazi sana kuweza kupata ujauzito, na amenukuliwa akisema kwamba mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 35 na haoni mwanga kwamba yeye atapata mtoto katika kipindi hichi ambacho alichonacho. Amesema kwa umri wake ambao uko nao, lakini pia kwa jinsi ambavyo anavyoona haoni kama kuna mwanga yeye kuweza kupata mtoto, kwani umri wake tayari ulishaanza kuwa mkubwa. Miaka 35 sio miaka michache kwa mwanamke kuweza kuwa na matumaini baada ya kuendelea kupata mtoto. Na ameendelea kunukuliwa kusema kwamba hata mwanaume wake pia ambaye atakuwa naye inabidi pia amzoee, lakini pia aielewe hali ambayo yuko naye na akubaliane nayo pia kuendelea kuishi naye, ili hali yeye bado anapitia changamoto hiyo ya kutokuweza kupata mtoto. Na imekuwa ni ngumu sana kwake kuweza kuwa ni mtu ambaye anakubaliana na matokeo, kwa sababu akiangalia wenzake tayari wenye umri kama wake wana watoto, wana familia na maisha yanaendelea, lakini yeye imekuwa ni ngumu sana kuweza kupata mtoto. Mpaka sasa hivi miaka 35 bado hana mtoto. Na kama unavyojua Kiafrika Afrika, miongoni mwa vitu vya thamani sana katika familia, miongoni mwa vitu ambavyo wanavivalue sana katika familia ya baba na mama ni watoto. Akikosekana mtoto kuna kuwa na maneno mengi sana, ndoa nyingi zinavunjika, lakini pia mahusiano mengi sana yanavunjika kwa sababu ya watu kuweza kukosa mtoto. Sasa bidada Wema Sepetu yeye ameendelea kusema kwamba yeye haoni matumaini, na hata mwanaume wake ambaye atakwenda kumtafuta kwenda kuwa wapenzi, hakuna namna ambayo yeye anaweza akakubaliana au akachingana na uhalisia kwamba yeye hawezi kupata mtoto. Na wanaume pia inabidi waelewe hilo, hata pia wanapoenda kumtafuta Wema Sepetu inabidi wawe wanajua kwamba yeye hana uwezo wa kuweza kupata mtoto. Miaka inakwenda, haoni mwanga, haoni future ambayo inaweza kumsaidia yeye kuweza kupata mtoto, lakini maisha ndio hivyo yanavyozidi kwenda. Huenda haikuwa bahati yake kupangiwa yeye kuwa mtu ambaye anaweza kupata mtoto. Miaka 35 bado stili hana mtoto, na matumaini yanazidi kupotea, matumaini yanazidi kufa kwa yeye kuweza kupata mtoto. Lakini amekuwa ni mtu ambaye ana moyo sana kwa wenzake pindi ambapo wanapokuwa wanapata mtoto. Amekuwa akishare picture, amekuwa akicomment, amekuwa akishow love namna ambavyo anafurahia pia wenzake wakiwa wanapata mtoto. Mfano juzi juzi aliweza kucomment kwenye picture ambayo ni bidada yule ni bidada ambaye tunasema kwamba ni Aunty Ezekiel, aliweza kushare picture kwamba amejifungua mtoto wa tatu. Wema Sepetu hakuwa na kinyongo, aliweza kushare pia comments ambayo aliandika jinsi ambavyo ana appreciate, lakini amefurahia kuweza kuona Aunty Ezekiel akiweza kupata mtoto wake huyo wa tatu. Sio hapo tu, amekuwa ni mtu ambaye uko supportive sana kwenye vitu vya watu, hususan familia za watu. Amekuwa ni mtu ambaye anahusika kwa namna moja ama nyingine. Sasa juzi alivyokuwa Dodoma, ameweza kuhojiwa na kusema kwamba yeye haoni mwanga yeye kupata mtoto mara baada ya kufikisha umri wa miaka 35 pasina kuwa na mtoto wa aina yeyote, na haoni kama kuna dalili yoyote yeye kuja kuweza kupata mtoto. Sasa kwenye baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya bidada Wema Sepetu kuzungumza kwamba hawezi pata mtoto kwa ajili ya miaka yako ambayo yuko nayo mpaka hivi sasa, watu wamekuja kuwa na mitazamo tofauti, mitazamo mseto ambayo wameweza kuiandika hapa chini kwenye comments baada ya video hiyo kuweza kusambaa ikimuonyesha Wema Sepetu kukiri miaka ambayo yuko nayo, miaka 35, pasi na kuwa na mtoto na matumaini wala hana yeye kuja kuweza kupata mtoto. Huyu anasema kwamba jamani, Mungu ndo muweza wa yote, vumilia utapata mtoto. Mwingine anasema kwamba mimi naamini kwamba utapata mtoto kwani Mungu ndo mpangaji wa kila kitu. Mwingine anasema kwamba utapata mtoto, umri bado, miaka bado ni michache hiyo ambayo uko nayo. Mwingine anasema kwamba bwana, hapana, bado kuna miaka michache sana, endelea kumwamini Mungu, endelea kuomba kwa sababu Mungu ndo muweza wa yote. Mwingine anasema kwamba nakuonea huruma sana Wema kwa kukosa mtoto mpaka sasa hivi. Mwingine anasema kwamba jamani, utampata tu mtoto, usiwe na haraka, kwani Mungu ndo anayepanga kila kitu. Mwingine anasema kwamba mimi naamini tu mtoto utampata kwa sababu hakuna ambaye alizaliwa akiwa na hali kama yako, kila mtu alizaliwa na matatizo yake. Mimi naamini ukiendelea kumwomba Mungu utampata mtoto. Mwingine anasema kwamba endelea kuamini katika Mungu, Mungu ndo muweza wa kila kitu, naamini mtoto unaweza kumpata. Mwingine anasema mbona miaka bado michache, kuna watu wanajifungua wakiwa na umri wa miaka 40, wengine wanajifungua wakiwa na umri wa miaka 45, sembuse miaka 35, mbona umri bado, utampata tu mtoto. Mwingine anasema kwamba jamani, Wema Sepetu nakuonea huruma sana, kweli umechelewa kuweza kumpata mtoto, lakini naamini ukiendelea kumwomba Mungu unaweza kumpata mtoto tena kwa wakati. Mwingine anasema kwamba jamani, naona huruma mimi kwa kile ambacho unachokizungumza, kweli mtoto ni wa thamani sana katika familia na kwa mwanamke pia, akifikisha umri mkubwa pasina kupata mtoto inakuwa ni changamoto kwake. Huyu wa mwisho anasema kwamba jamani, Wema Sepetu, endelea kuamini katika Mungu, atakusaidia, unaweza kupata mtoto tena kwa wakati, umri wako bado mdogo sana. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kushare kujua kile ambacho Wema Sepetu amekizungumza kwamba ana umri wa miaka 35 na haoni ni matarajio kwamba anaweza kumpata mtoto kwa wakati.
Wakati wowote. Umri ambao uko nao na uhalisia wa maisha jinsi ambavyo anavyoishi, yeye haoni kama kuna dalili yoyote kupata mtoto. Wewe unaonaje ukimwangalia Wema umri wake jinsi ambavyo alivyo, unahisi kwamba endelee kuwa na matumaini ya kuweza kupata mtoto? Lakini pia una kipi cha kumwambia juu ya hichi ambacho alichokizungumza? Manake anaonekana kwamba ni mtu aliyekata tamaa kabisa, haoni mwanga kwamba atakuja kumpata mtoto, na yeye anakiri wazi kwamba haoni kama yeye atakuja kuweza kumpata mtoto. Hii inaonyesha namna gani ambavyo tayari amekwisha kukata tamaa, tayari haoni future ambayo yeye itamuonyesha kwamba anaweza kuja kuwa na mtoto. Kwako wewe unazungumziaje hichi ambacho amekisema bidada Wema Sepetu juu ya yeye kuwa na mtoto na kutokuwa na mtoto kwa kipindi hichi mpaka kufikia umri ambao uko nao miaka 35 pasi na kuwa na mtoto? Anaweza akaja akapata mtoto baadaye au afanye nini ili pia aendelee kuwa na imani ya kuja kupata mtoto? Maanake anakuambia imani huponya. Ukiwa na imani tu ni tiba tosha pasi na kuwa na imani. Ukisikiza maneno yake ni kama tayari alikisha kuondoa imani ya kwamba atakuja kupata mtoto. Yaani amekata tamaa kabisa, haoni mwanga wa yeye kuja kuweza kupata mtoto. Wewe unasemaje juu ya hicho ambacho amekizungumza bidada Wema Sepetu juu ya yeye kuweza kukosa mtoto? Drop comment yako hapo chini, lakini usisahau ku like, ku share, bila kusahau kusubscribe. Utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata habari zetu. Hii ni Marjo TV mtazamaji.